Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Muulizaji anauliza swali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustazi, kuna shekhe mmoja anaitwa Shekhe Mziwanda anasema inafaa kutumia neno mshangazi na kusema kuwa Bi Khadija ni mshangazi kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Je, hii ni sahihi? Na vile vile anasema kuwa kwamba neno mshangazi limetajwa ndani ya Qur'ani. Je, hii ni kweli?
Lakini Mtume alipata kazi yake ya kwanza kafanya kwa mshangazi Mama Khadija. Yaani mtu anaona kama matusi, maanake mshangazi maanake mwanamke mkubwa anampenda kijana mdogo, au sio maana yake? Kwani Mama Khadija na Mtume mkubwa nani? Ha? Kwa istilahi ya matumizi ya mshangazi, Khadija mshangazi sio mshangazi? Usishtuke, we soma vizuri tu.
Kwanza tunaitikia salamu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tamko mshangazi si katika tamko ambalo linatumika katika maana ambayo ilikuwa ni nzuri, bali inatumika katika maana ambayo ilikuwa ni mbaya. Maana ambayo kila ambaye atakayekuwa anasikia basi anajua kwamba neno hili linatumika katika maana ambayo ilikuwa sio sahihi, na maana hiyo mara nyingi sana wahuni ndio ambao wanakuwa wanatumia neno hilo kwa wale wanawake ambao wenye mali, wakawa kwamba wanahudumikia, wanawatumikia na mfano wa maneno kama hayo. Kwa hiyo akapatikana shekhe akalitumia neno hilo, maana yake ameweka maneno sio pahala pake, na maulamaa wanasema inna wadaa alkalami fi ghairi mawdhi'ihi huwa fil asli mamnu'un, hakika jambo la kuweka maneno katika sehemu ambayo ilikuwa sio sehemu yake, huwa fil asli mamnu'un, jambo hilo asili ni jambo ambalo lilokuwa linazuiliwa, kwa maana ni jambo ambalo lilokuwa limezuilika kisheria na ni jambo ambalo lilikuwa limekatazika kisheria na halitakikani. Kwa hiyo kama hili swali ambalo muulizaji anauliza kwamba huyu shekhe ametumia neno mshangazi kumfanya kwamba Bi Khadija kuwa ni mshangazi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake ameweka neno sio pahala pake ambapo panapostahiki. Kwa hiyo ndio maana ya maneno ya ahlul ilmi, inna wadaa alkalami fi ghairi mawdhihi, hakika jambo la kuweka maneno katika pahala ambapo alipokuwa sio pahala pake, huwa fil asli mamnu, jambo hilo asili ni jambo ambalo lilokuwa limezuilika na jambo ambalo lilikuwa si la sawa. Wayazdadu tahrim, na vile vile huzidi uharam, idha tarattaba alayhi mafsadatu diniya, na huzidi uharam jambo hilo itakapokuwa panapangilizika juu yake mafsada ya kidini, au taharifi lilmaani, au kubadilisha maana. Sasa je, kwa mujibu wa huyu muulizaji ambao wameuliza kwamba huyu shekhe ambaye alikuwa amelitumia neno mshangazi, ambalo neno hilo linatumika katika maana ambayo ilikuwa sio nzuri, na hajatangulia mtu yoyote katika maulamaa, katika watu wenye elimu, sawa ikiwa zamani, sawa ikiwa walikuja katikati, sawa ikiwa imekuja zama hizi za mwisho, walomtangulia yeye huyu shekhe, na najua kwa mujibu wa swali ambalo muulizaji alikuwa ameuliza, amemtaja hapa jina kwamba anaitwa Shekhe Mziwanda. Kwa mujibu wa Shekhe Mziwanda, wako ambao walomtangulia yeye kama mufti wa Tanzania na mashekhe wengine ambao wakubwa zake hawajapatapo kusikilikana wakilitumia neno hili mshangazi wakati wakimtaja Bi Khadija radhiallahu anha au wakiwataja watu wengine katika waja wema ambao walikuwa wametangulia au wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yeye kuja kulitumia neno hili, maana yake ameliweka neno sio pahala pake, na kufanya kwake hivi maana yake amefanya jambo ambalo lilokuwa la makosa. Wanasema ahlul ilmi, wayazdadu tahrim, na panazidi uharamu, panazidi kuwa jambo hilo kuwa katika pahala ambapo alipokuwa pabaya. Idha tarattaba alayhi mafsadatu diniya, patakapokuwa panapangilika juu yake mafsadi ya kidini. Kwa maana neno hilo likitumika, maana yake kwamba dini inafisidika.
Au kama heshima ya mtu inafisidika, inafahamika katika ile maana ambayo iliokuwa mbaya. Kwa hiyo haitakikani mtu kutumia neno kama hilo. Au taharifu lilmaani, au ikawa anabadilisha maana. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilokuwa halifai, bali ni katika jambo ambalo kwa sila sawa. Na mfano wa mashehe kama hawa wapo wengi sana. Hao wanaweza wakaja wakasema kwamba kwenye Qur'ani kumetajwa maneno mfano hayo. Kwa mfano yeye anasema kwamba mshangazi imetajwa katika Qur'ani, sisi tunamwambia halijatajwa neno mshangazi katika Qur'ani, isipokuwa kwamba yeye amekuja kufanya taharif lilmaani, kubadilisha ile maana aya hizo ambazo alizokuwa amezitaja au hayo ambayo yeye amekuwa ametolea stadili. Nani ambaye alikuwa amemtangulia katika wema ambao walikuwa wametangulia, au nani ambao walikuwa wamemtangulia katika hao mashehe zake walomfundisha yeye, wakatumia neno mshangazi kwa Bi Khadija, wakatumia neno mshangazi kwa Bi Zulekha. Nani ambao walikuwa wamemtangulia katika mashehe zake? Yeye anasema shekhe wake ni mufti. Je, mufti kashai kusikilikana mufti wa Tanzania kutumia neno mshangazi? Je, katika hao mashehe ambao wakubwa zake waliokuwa wamemtangulia washai kutumia neno mshangazi? Bila shaka ni yeye ndo ambaye alokuja na viroja hivi. Sasa mithili ya mtu kama yeye, wapo ambao wanafanana na yeye. Mtu anawezekana katika hadhara ya watu akataja neno tusi, tusi ambalo sisi hatuwezi kulitamka, kisha watu wakashtuka pale, wakasema mnashtuka, hata katika Qur'an hili neno limetajwa. Kisha baadaye tulia dalili aya ambayo ipo katika suratu Mudaththir, aya inayosema, ukienda katika aya 50 suratu Mudaththir inasema kaannahum humurun mustanfira, kaannahum humurun mustanfira. Hili neno mustanfira, yeye ndo anasema kwamba lile tusi lake ambalo kwa amelitaja watu wakashtuka, huyu shekhe vipi, mbona anazungumza matusi, mbona anatukana? Baadaye yeye anasema mnashtuka, wakati kwamba kwa Qur'ani imetajwa neno hili, mnashtuka nini? Kaannahum humurun mustanfira. Kwa hiyo anataka kulifananisha neno mustanfira sawa sawa na lile neno lake tusi. Sasa hawa ni watu ambao sio kusikilizwa, hawa ni watu ambao kwamba wanabadilisha maana zilizokuja katika Qur'ani, wanabadilisha muweko wa zile dalili zilizokuja katika Qur'ani na katika Sunna na yale ambayo yalikuwa yameelezwa katika Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo kufanya kwake hivi ni kuitofukia adabu kwanza Qur'ani, kwa kuyaleta maneno ya watu wahuni kuyaeka katika maelezo ambayo yameelezwa katika kitabu cha Qur'ani. Kwanza ameitofukia adabu Qur'ani kwa kusema kwamba mshangazi imetajwa katika Qur'ani, na hali ya kuwa ile neno mshangazi maana ambayo inafahamika katika jamii yetu hii tunaishi nayo ni maana ambayo iliyokuwa mbaya sana. Kwa hiyo ni katika hali ambayo iliyokuwa haikubaliki na ni katika jambo ambalo lilokuwa si la sawa. Kwa hiyo mfano wake ni mfano watu kama hao wanatamka matusi, wanatukana, kisha wao wanachukua yale matusi yao ambao wenye kutukana, akesha wanakuta baadhi ya maneno ya Qur'ani au baadhi ya aya wanazilazimisha ziendane, wanachukua baadhi ya aya katika Qur'ani wanazilazimisha ziendane na yale matusi yao, au shetani anakuwa amemchezea kama ambavyo huyu shekhe alivyokuwa amechezewa na shetani katika upande huo, na yeye anaonekana kwamba anazungumza jambo la sawa, lakini shetani amemchezea. Na hivi ndivyo ambavyo shetani anavyowachezea watu wenye elimu. Huwajia katika mawazo fulani, katika fikra fulani, katika mweko fulani, wakaona kana kwamba wao wanatetea dini au wanazungumzia elimu ya dini, kumbe wanaiviza dini, kumbe wanaiharibu dini, hali ya kuwa wao wenyewe hawajitambui katika upande huo. Kwa hiyo anatakana kwamba tanabahi katika jambo hilo, na kwamba jambo hilo si jambo ambalo lilokuwa la sawa, na ni jambo ambalo yeye anatakana kwamba aachane nalo. Kwa hiyo haifai kwanza, haifai kwamba kulitumia neno hilo wakati kwamba jamii nzima imekuwa na ittifaq ya kufahamu neno mshangazi linatumika katika maana ambayo ilikuwa sio nzuri. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukasema kwamba yeye ni katika nini, ni katika mshangazi. Na mtu akiwa anaendelea katika hali kama hiyo, akawa anafanya israr katika kuendelea kwake na kushikilia kwake katika jambo hilo, huyo anaingia katika jambo ambalo la kuwafanyia ubaya wake wa Mtume ridwanullahi alaihinna.
Na ni jambo ambalo lilokuwa halistahiki wala halifai, bali kinachotakikana kwetu sisi ni kuwatakia radhi wake wa Mtume na kuwatukuza wake wa Mtume ridwanullahi alayhim. Na hivi ndivyo ambavyo walivyosema ahlul ilmi, wanasema ahlul ilmi, ta'dhimu azwaji nabii, kuwatukuza wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwaepusha na kila aina ya maneno yaliokuwa mabaya, na kuepusha na kila aina mabaya au maneno yaliokuwa mabaya au ishara ambayo itakayopelekea kwamba hao wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tuwaondoshee ile heshima yao, basi jambo hilo tukaliepusha, tukaepusha kwa wao. Watauqiruhunna, na kuwaheshimu hao, kuwafanyia heshima, wajibun shar'iyyun, ni jambo ambalo lilikuwa la wajibu, tena wajibu wa kisheria kwetu sisi Waislamu. Fahunna ummahatul mu'minin, hao ni mama wa waumini, binassi alqur'ani alkarim, kwa nasi ya Qur'ani alkarim. Walahunna makanatun rafi'atun, na hao wake wa Mtume wana nafasi ambayo iliyokuwa tukufu sana, nafasi ya juu. Wa hurmatun adhimatun, na wana utukufu ambao ulikuwa ni mkubwa sana. Wa ikramuhunna, na kuwaheshimu hao wake wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, min ikrami nabii, ni katika kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuwatukuza wake wa Mtume, kuwaheshimu wake wa Mtume na kuwapa hadhi yao ambao waliopewa na Uislamu wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika jambo la kuheshimu na kumtukuza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa Muislamu anamheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, haiwezekani kwake yeye pakapatikana maneno ambayo yalikuwa si sawa. Ima mtu huyo atakuwa ni jahil ikiwa anazungumza maneno ambayo yalikuwa si sawa, kuwarembelea wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au atakuwa kwamba amechezewa na shetani. Ikiwa kwamba ni mtu ambaye anahesabika kwamba ni katika watu ambao walikuwa wamesoma, basi atakuwa amechezewa na shetani katika upande huo, na anatakana atanabahi katika hilo, azindukane katika upande huo, kwa sababu jambo hilo la kusema kwamba Bi Khadija ni mshangazi, maana yake ni sawa sawa na wale ambao wanaoitwa kuwa ni mishangazi, wakati kwamba si sawa jambo hilo, wala halikubaliki jambo hilo, bali ni katika jambo ambalo la kumtovukia adabu mke wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na katika jambo hilo anatakana kwamba atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakaendelea kusema ahlul ilmi, wakasema wa ikramuhunna, na kuwatukuza hao wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, min ikrami nabii, ni katika kuwatukuza, ni katika kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama anna tawqirahinna, kama vile ambavyo ilivyokuwa jambo la kuheshimu hao wake wa Mtume. Wa aqaribahinna, na kuwatukuza wale jamaa wa karibu. Wa aqaribahinna, na kuwatukuza wale jamaa wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watabjil lahunna, na vile vile kuwatukuza hawa wake wa Mtume, min sunani sahaba, ni katika sunna, ni katika mwenendo wa masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, kwamba masahaba katika mwenendo wao walikuwa wakiwatukuza wake wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hapajapatikana kwa sahaba yoyote wala kusikilikana kwa sahaba yoyote wala kufanya ishara kwa sahaba yoyote katika jambo la kuashiria neno ambalo kwa sio zuri kwa mmoja kati ya wote wale katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wao walikuwa katika mstari wa mbele kuwatukuza wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pakipatikana mtu yoyote akafanya ishara tu iliyokuwa sio nzuri kwa wake wa Mtume, basi maswahaba wanakuwa dhidi ya mtu huyo na wanamrejesha katika jambo ambalo la sawa. Kwa jambo la kuwatukuza wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika sunna za maswahaba. Watataakadu makanatuhunna bi'tibarihinna amanan lilumma, si yao inapata mkazo, inapata nguvu ile nafasi yao, ile daraja yao wake wa Mtume, bi'tibarihinna, kwa kuwazingatia wao hao wake wa Mtume, amanan lilumma, kwamba ni amana ya umma, kama ausa bihinna nabiyu, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyohusia kuhusiana na hao Wake zake kwamba wasiudhiwe, wasifanyiwe maudhi, wala wasifanyiwe mambo ambayo yalokuwa si sawa. Kwa hiyo jambo la kuwatukuza wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika jambo la sheria ya Uislamu. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali hili tunamjibu huyo ambaye muulizaji, haifai neno hilo kutumika kwa mke yoyote yule katika wake wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukasema Bi Khadija kwamba ni mshangazi, au ukasema mke mwingine yote katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mshangazi. Jambo hilo halifai, kwa sababu neno hili ni neno ambalo lilokuwa linatumika katika maana ambayo ilikuwa mbaya, na kila ambaye mwenye kulisikia neno hili maarufu, sawa ikiwa yeye anajishughulisha na dini au sawa ikiwa hajishughulishi na dini, anajua kwamba neno mshangazi ni neno ambalo lilokuwa baya na ni neno ambalo lilokuwa halistahiki kutumika kuegemezwa kwa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na je, katika Qur'ani imetajwa? Katika Qur'ani jambo hilo halijatajwa. Katika Qur'ani tunasema kwa kinywa kipana hapajatajwa neno mshangazi. Sasa yeye ambaye alokuwa amesema kwamba imetajwa katika Qur'ani, huyu mfano wake ni kama wale ambao tulikuwa tumewasema wale wenye kuja na mambo ambayo yalikuwa si sawa, kuzilazimisha aya zende katika kile ambacho yeye anachokidai. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa sila sawa. Kwa hiyo tunamusia atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo ambalo linatakikana kwetu sisi kwa mbele ya wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwatakia radhi na kuto kuwasema vibaya. Na kwa ajili hii ndo akasema al-Imam Ibn Qudama alayhi rahmatun min Allah, wa min as-sunna, na katika sunna at-taradhi an azwaji rasulillah, katika sunna ni kuwatakia radhi wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ummahati almutahharati almubarraat, yani kuwatakia radhi wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni mama wa waumini, almutahharati ambao walikuwa wametoharishwa, almubarraati ambao walikuwa wametakaswa, min kulli suin, kutokana kila aina ya ubaya, min kulli suin, kutokana kila aina ya ubaya, min kulli suin, mubarraati min kulli suin, walikuwa wametakaswa, min kulli suin, kutokana kila aina ya ubaya, kwa maana hata ishara vile vile ya kuashiria ambayo ishara hiyo ikapelekea akili ya mtu ikenda katika hali ambayo ilikuwa mbaya, haifai, kwa sababu wao wametakaswa. Kisha akaendelea Ibn Qudama alayhi rahmatun min Allah akasema, afdaluhunna Khadija binti Khuwailidi, mbora katika hao ni Khadija binti Khuwailidi, wa Aisha Siddiqa binti Siddiqi allati bara'ahu Allahu fi kitabihi zawju nabii sallallahu alayhi wasallam fi dunya wal akhirah. Na maelezo mengi akamalizia kusema faman qadhafaha biha, basi yoyote ambaye ateke mtupia uovu au akamzulia uovu wa zinaa huyo Aisha radhiallahu anha, kama ambavyo kisa cha Aisha kinavyofahamika, fakad kafara billahi alazim, basi mtu huyo anakuwa amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah yeye amemtakasa Aisha radhiallahu anha. Sasa mtu akaja kumzushia uovu wa zinaa, jambo ambalo yuko mbali nalo, basi huyo anakuwa ameingia katika pahala ambapo alipokuwa pabaya. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali la muulizaji haifai tena, ni jambo ambalo kuwa ni baya sana hilo ambalo kwa amelifanya huyo ambaye alikuwa ameashiriwa hapa, na ni katika jambo ambalo lilokuwa si la sawa yeye kusema kwamba Bi Khadija radhiallahu anha kuwa ni mshangazi. Kisha akasema kwamba na watu wanashangaa, wanaonekana kwamba ni matusi au kama kutukana. Ndiyo, kwa sababu hilo neno, bali tunasema ni matusi na tunasema kwamba ni katika watu hao mshangazi wanaeleweka na wanafahamika na wanatumika katika kutumika ambako kulikokuwa kubaya. Kwa hiyo huyo ambaye alikuwa ameyasema hayo anatakana atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana yale ambayo alikuwa ameyafanya. Na vile vile tunamuuliza ni nani ambaye alikuwa amekutangulia wewe katika hayo ambayo wewe uliokuwa umekuja kuyazungumza? Je, katika wema ambao ulikuwa umetangulia waliyasema hayo?
Je, anaweza akaja kusema istilahi hii ilikuwa haipo, neno hili lilikuwa halipo kwa hao wema ambao walikuwa wametangulia katika hizi zama za mwisho ambazo wamekuja, ndio ambayo istilahi hiyo ilikuwepo. Sasa tunakuuliza katika hizi zama za mwisho ambazo wewe unazosema kwamba limekuja tamko hilo, ni nani ambaye alikuwa amekutangulia wewe? Je, ni mashehe zako ambao walikuwa wamekufundisha? Wao walilitumia neno hilo wakati walipokuwa wakizipita hizo aya, na wewe ndio ukawa umekoti kutoka kwao, au ni uhuni ambao kwamba umekuja na wewe katika jambo la kuwafanyia ubaya wake wa Mtume, katika jambo ambalo la kuwaondoshea heshima zao wake wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, ni shekhe wako gani ambaye alikuwa wewe amekutangulia katika hayo mapito ambayo wewe unaopita? Hebu tueleze ni shekhe wako gani ambaye alikuwa amekutangulia katika jambo hilo. Kisha baada hapo ndipo kwamba tujue kwamba kumbe wewe uhuni huo, kumbe shekhe wako fulani ndo ambaye alikuwa amekufundisha katika kuwatofukia adabu wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tupate kujua, tujulishe hilo ili tupate kujua. Bila shaka kwamba jambo hilo halitowezekana kupatikana isipokuwa shetani amemchezea huyu, anatakana kwamba atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na afahamu inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shetani hivi ndivyo ambavyo alivyo. Watu wa dini kupotoshwa kwao ni kwa ile ile dini ambayo wao wanayolingania. Watapotoshwa tu, wataingizwa tu katika vitu ambavyo vilikuwa si vya sawa. Sasa mtu ambaye aloshikamana na elimu ya dini anatakana kwamba awe makini sana na upotoshaji wa shetani, awe makini sana na zile hiali za shetani na zile mbinu za shetani, ili asije akamuingiza katika pahala ambapo alipokuwa pabaya. Na kwa haya ambayo alikuwa tumeyazungumza, tunamnasihi huyo ambaye alikuwa ameashiriwa katika hili swala atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala na arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na maneno hayo, na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kulitakasa ovu hilo na kusema katika hadhara za watu, maana yake ni kumtakasa Bi Khadija radhiallahu anha na kuondosha katika zile akili za watu ambao mwanzoni wamepokea ule ufahamu wako ambao uliokuwa mbaya, au yale maneno yako ambao ulikuwa mabaya, na kuwaweka katika mazingira ya kuelewa kwamba maneno ambayo ulikuwa kuweka katika ile nidhamu ya ule usawa kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna na ufahamu wa wema ambao walikuwa wametangulia, kwamba hawa kwa mtume wanatakana kwamba atukuzwe, wanatakana kwamba waheshimiwe, na kutumika maneno kama hayo mshangazi au maneno mengine akawa yanatumika kwa watu wahuni na kwa watu ambao maneno hayo yanatumika kwa wao, na akizingatiwa watu hao ni watu wenye vitendo vilivyokuwa vibaya. Ni vitu ambavyo Muislamu anatakana ajiepushe. Muislamu wa kawaida anatakana ajiepushe, seuze mbali tena ukaachilia watu ambao wanajishughulisha na elimu. Kwa hiyo mtu ambaye anajishughulisha na elimu ajitahidi ajipambe kwa nidhamu na adabu ya elimu, na adabu ya elimu haimweki mtu katika mweko huo wa kumzungumza Bi Khadija kwa yeye ni mshangazi hata siku moja. Falyatanabba lihadha. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.